Jumapili tulivu kabisa tarehe 30 mwezi wa kwanza 2022, kukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Coastal Union Ruvu Shooting za tinga 16 bora Azam Sports Federation Cup. Ronaldo anaisaidia ama anaikaba Manchester United? Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema wasanii kuanza kupokea mirabaha kila baada ya miezi 6. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaifungia kazi Dar City FA. Lampard apewa ofa ya ukocha. Mayele aipeleka Yanga 16 bora, afunga bao safi la kichwa akiruka katikati ya mabeki wawili huku Mbao ikitoa upinzani mkali. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kama vipi wapeni tu, Yanga washinda 1-0 dhidi ya Mbao, Mayele moto, Yanga ile. Top 6 ligi kuu Simba, Dar es Salaam Young Africans bado po kileleni ukiwa na pointi 35 ikifuatiwa na Simba Sports Club ukiwa na pointi zao 25. Habari nyingine katika gazeti nasema NBA All Star vita ya LeBron Durant. AFCON mambo ni moto. Na habari nyingine nasema Pablo apata dawa Simba, aanza na Dar City, Mugalu akili ngoma ngumu. Kombe la Azam Sports Federation Cup leo Biashara United versus Mbeya Kwanza saa 10 kamili jioni. Simba Sports Club kombe la Azam Sports Federation Cup ndani ya Dar es Salaam Jumapili kwa Mkapa. Gazeti jingine ni gazeti Sport Extra Jumapili leo likipambwa na habari kubwa nasema Yanga tamu haichagui uwanja inapiga tu, yashinda 1-0 dhidi ya Mbao FC. Pablo afanye uamuzi mgumu, ni upi huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yakubali yaishe. Ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na TP Mazembe wamfuata Msuva Dar es Salaam. Salah Mane dimbani leo. Cross Dongo leo ni Misri versus Morocco saa 12 kamili jioni na Senegal na Equatorial Guinea Jumapili saa 4 kamili usiku. Hiyo ni michuano ya AFCON. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 30 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na sanaa, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.